Je, unahitaji huduma safi ya chakula na malazi uwapo mjini Tunduma?
5,782 wa mikoa ya Mbeya na Songwe wamepima maambukizi ya virusi vya UKIMWI ikiwa ni pamoja na magonjwa mengine kwa kipindi cha miaka 4 ya 2015 2019 kwa kutumia maabara maalumu inayotembea. Akizungumza wakati akitoa taarifa kwa timu maalum ya Tunaboresha Sekta ya Afya kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, mkurugenzi wa Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR kituo cha Mbeya, Dr. Nyanda Elias Mbinginya amesema.
Maabara hii inayotembea imetoa huduma kwa wananchi takribani 45,782 na katika mikoa ya Mbeya na Songwe. Yenyewe imekuwa ikienda katika mazingira ambayo yako mbali saa nyingine na inawafikia makundi mbalimbali. Na kati ya hao sasa wananchi hao waliopima virusi vya ukimwi kwa mfano takriban wananchi 2373 waligundulika kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi ambao ni asilimia 5.2 ya hao ambao walipimwa hao 45,000. Na pia iliweza kama nilivyosema kwamba maabara hii inayotembea ambayo mmeiona ina uwezo wa kupima kifua kikuu. Kwa hiyo kuna wananchi ambao takriban 1,053 walipimwa kifua kikuu ambapo wananchi 93 waligundulika kwamba wana kifua kikuu, ambao kati ya hao waliopima ilikuwa ni asilimia 9 na waliweza kuunganishwa katika mpango wa taifa wa kudhibiti kifua kikuu katika kupata dawa. Lakini katika kipindi hiki cha miaka 4 maabara hii inayotembea imeenda mbele zaidi na kuanza kupima pia wanawake katika makundi amini watu katika makundi hatarishi, ambapo takriban pia wanawake 1,016 waliweza kupima, walichunguzwa saratani ya mlango wa shingo ya uzazi. Kwa hiyo inaweza pia timu iliyoko pale ambayo unaona ni maabara, lakini ikifika mahali ikapaki inakuwa na matenti ambapo watu wanapatiwa ushauri nasaha na vipimo mbalimbali. Kwa hiyo wanawake 1,016 walichunguzwa saratani ya shingo ya uzazi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba katika awamu hii tumeweza kuwafikia pia hata wale ambao yumkini sio rahisi kufika katika wako mbali, tumewafikia na kuwapa hiyo fursa ya kupimwa. Na kati ya hao wanawake 32 ambao ni asilimia 3.2 ya hao waliopimwa 1,016 waligundulika kwamba wana viashiria vya saratani na walipewa rufaa kuja hapa. Tunashirikiana kwa karibu kabisa na hospitali ya kanda, walikuja hapa kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Takwimu hizi ambazo nimezisema wa hawa wananchi ambao wamepimwa na kugundulika kwamba labda wana maambukizi ya virusi vya ukimwi au wana kifua kikuu au wana viashiria vya shingo ya kizazi, walikuwa wanaunganishwa katika mifumo ya wizara yetu mama ya afya katika halmashauri husika kule tulikokuwa tunaenda. Kwa hiyo ni watu ambao wamegundulika na wakaunganishwa katika huduma za afya na wanaendelea na huduma za afya. Lakini jambo la pili ambalo nitaka kuzungumzia kwamba kituo chetu pia cha NIMR Mbeya kimekuwa kifanya tafiti za ukimwi na tunafahamu kwamba takribani miaka kadhaa iliyopita kuanzia mwaka 1983 pale ambapo ukimwi uligundulika nchini kwetu, juhudi mbalimbali za serikali yetu pamoja na wadau wa kimataifa tumekuwa tukifanya kazi mbalimbali na tafiti mbalimbali zinazolenga kutafuta chanjo ya virusi vya ukimwi, lakini kuangalia dawa za kufubaza pia katika swala zima la madawa ya kufubaza virusi vya ukimwi. Na kituo chetu kwa awamu hii ya tano kuanzia 2015 mpaka 2019 kituo chetu cha NIMR Mbeya kimefanikiwa kufanya tafiti za chanjo ya virusi vya ukimwi na hivyo kuiwezesha nchi yetu kuwa miongoni mwa nchi chache, na tumefanikiwa kuingia katika mtandao wa dunia unaoitwa HIV Vaccine Trial Networks ambao unaitwa HVTN, ambao tunafanya kwa karibu na serikali ya Marekani katika kufanya tafiti hizi.
Aidha, NIMR imefanikiwa kufanya utafiti kutoka kwa mama wanaoishi na maambukizi ya ukimwi kwenda kwa watoto wachanga, kama anavyoeleza mkurugenzi wa taasisi ya NIMR Dr. Nyanda Elias Mbinginya.
Kwa katika kipindi cha 2015 na 2016 kushirikiana na washirika wetu wa Chuo Kikuu cha Munich Ujerumani, tulifanikiwa kufanya utafiti kwa watoto wachanga waliozaliwa na akina mama ambao wana maambukizi ya virusi vya ukimwi, na huu utafiti uliitwa Baby Study, kama kuonyesha kwa hawa watoto, na ilikuwa ni ufupisho na ulihusisha katika upimaji wa VVU kwa kutumia mashine za GeneXpert. Bila shaka katika kupita kwenye maabara mmeona zile mashine pia zinaweza kupima kifua kikuu. Hizo hizo mashine ukizibadilishia, kuna kitu kinaitwa module, inaweza ikapima nini? VVU. Kwa hiyo tulifanya huo utafiti na ulilenga zaidi kutathmini hivyo vipimo kwa sababu tuliviweka katika sehemu ambako ya kutolea huduma. Kwa hiyo tulilenga zaidi kuangalia katika vituo vya afya pale ambapo mama anapojifungulia, hapo hapo anaweza akapimwa bila kuhitaji na huyo mtoto wake kupimwa kwa pamoja.
Kwa upande wake, kiongozi wa tafiti za ukimwi wa NIMR Dr. Lucas Maganga ameelezea namna ambavyo taasisi hiyo inashirikiana na taasisi zingine katika kufanikisha utafiti wa magonjwa ya binadamu.
Katika kushiriki tafiti hizi tunashirikiana kwa karibu sana na halmashauri na hospitali. Wale ambao wamepata nafasi kutembelea hospitali ya rufaa, tunafanya kwa karibu sana hospitali ya rufaa. Tunafanya kwa pamoja kwa maana ya kufuatilia usugu wa ugonjwa wa ukimwi. Tunazo takwimu ambazo zinaendelea kutoka kila wakati. Tunajadili wagonjwa ambao wapo katika huduma ya kupata dawa ya kufubaza virusi vya ukimwi, na kupitia tafiti hizi hizi wagonjwa hao wanapata nini? Wanapata matibabu sahihi. Sasa hivi tunao tafiti ambao tunaendelea nao ugonjwa wa saratani ya shingo ya uzazi, na tunaangalia factors mbalimbali, viashiria mbalimbali ambavyo vinasababisha ugonjwa wa saratani ya shingo ya uzazi, na utaona katika taarifa yetu tumezungumza hiyo maabara inayotembea. Vile vile tunakusanya takwimu na tunapima watu walio katika hatari na watu ambao kimsingi wana viashiria vya ugonjwa wa saratani na kuwa link katika maeneo husika kwa ajili ya kupata huduma stahili.
Na hili ndilo lengo la ziara hizi za Tunaboresha Sekta ya Afya, kama anavyofafanua mkuu wa kitengo cha mawasiliano Wizara ya Afya Gerard Chami.
Tumeboresha sekta ya afya.
Tumeboresha
sekta ya afya. Nia hasa ya kampeni hii na ziara hizi ni kutaka kuujuza umma na wadau juu ya yale ambayo tumeyatekeleza, kwa maana ya kutekeleza ilani ya chama tawala katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa serikali ya awamu ya 5, tukiwa tunaelekea miaka 5 ya uongozi wa serikali hiyo. Kwa hiyo tuna mafanikio mengi katika sekta ya afya, na taasisi nilizozitaja ambazo ziko chini ya Wizara ya Afya plus NIMR imeshiriki katika utekelezaji huo, na tuna wajibu wa kuwaeleza wananchi na wadau ambao wanapata huduma kwetu kuweza kujua pale ambapo tumefikia mpaka sasa. Ziara hizi za kampeni hii zitafanyika katika kanda 5. Tulianza na kanda ya kati Dodoma, tumekuja kanda ya nyanda za juu kusini, tutaelekea kanda ya mashariki Dar es Salaam, kisha tutakwenda kanda ya kaskazini Arusha na Kilimanjaro, na tutamalizia kanda ya ziwa Mwanza.
Taarifa hii ya Joseph Mwisango kutoka katika ziara ya timu ya Tunaboresha Sekta ya Afya jijini Mbeya imesoma kwako nami Rashid Mkwinda, MbeyaYetu Online TV.
Kiboko Precoated Sheets Limited, watengenezaji wa mabati yenye ubora, imara na kudumu hapa nchini Tanzania. Mabati ya Kiboko yametengenezwa kwa mtiririko maalum kwa kutumia aluminium na zinc na kupakwa safu 4 za rangi pamoja na primer. Mabati ya rangi chapa Kiboko yametengenezwa kwa ubora wa hali ya juu kwa pigment za kimataifa. Yanapatikana katika muundo, geji, vipimo na rangi tofauti.
Obogera kinja kipa nkubika amarata ga Kiboko agali ni warranty ya finja fihano ni bei nunu. Amarata ga kara ga Kiboko fahari ya Tanzania. Ufikire amarata ga kara, fikiria Kiboko.